Jamani, anayoendelea mjini hivi sasa, Mtasha ameoa, Mtasha ameoa, ameoa, ameoa tena, kiroho safi tu tena, amemuoa mwanamke aliyeishi naye kwa muda mrefu. Kumbe jamani, kuna wanaume wenye roho nzuri eh? Wewe unaambiwa huyo mwanamke aliyomuoa ametoka naye 50 kweusi, hajulikani Mtasha ana uhakika wa maisha mpaka leo kawa na uhakika wa maisha, na ndio huyo huyo kamuoa. Tasha.
Sawa.
Oh, salamu alaikum.
Alaikum
Dada Mai hapa Mtasha, pole nimekupigia usiku.
Niambie dada.
Salama. Ndugu yangu hongera sana. Ha!
Yaani
Kuna watu walisema oh, Mtasha kumbe mwenyewe una roho nzuri kabisa, umeenda kumuoa mwanamke wako mwenyewe ulioishi naye muda mrefu. Mungu akulipe Mtasha. Ajambo lakini Jamila. Tasha oh. Hey, amekata. DJ Tishio jijini Dar es Salaam na Tanzania na viunga vyake vyote. DJ Mtasha jamani ameoa. Ameoa mwanamke ambaye ameishi naye kwa kitambo. Hey, kama nilivyowaambia, na unaambiwa nafasi ya Jamila kila mwanamke maji ya kwanza alikuwa anaitamani, lakini Mtasha akasema no, hamna neno, mi naenda kumuoa niliyeanza naye maisha. Jamani, wanaume wema wapo, wazuri wapo. Imebidi nimpigie usiku wa manane nimwambie Mtasha, hongera ndugu yangu, umeweza. We Mtasha, weka taarabu moja tusikie raha sisi. Jamani, ni masaa 48 ya mambo kwa ushahidi. Usisahau basi kututembelea Fursa Hub hapa Instagram na kwenye mitandao yetu mingine Mai TV mambo kwa ushahidi. Ila udada naye mzuri aliolewa. Nasikia mwenyeji wa Tandale huko. Huku jamani, amkeni, mnalala mmesomea nini? Lakini Mtasha umeweza mwenzangu, umeweza mpaka umeweza tena. Huna baya na unaonekana tu una roho nzuri. Angekuwa mwanamume mwingine angemwacha mwanamke aliyetoka naye mbali akaja mjini akachagua wapya. Wanaume wema wapo jamani.